Bana, inakuwaje kwanza?
Safi, ambiwa safi.
Sasa tuliona story bana maeneo haya tukasema tuweze kupeleleza, tumefika na uweze kutuelezea kwamba ilikuwaje. Maana tunaambiwa bana sababu ni deni la 8,000 la chipsi, chipsi kuku. Hebu tuambie bana kwanza ilikuwaje na ujitambulishe majina yako kwa Tanzania.
Ya, kwa majina naitwa Nyambizo. Sisi hapa ni mhudumu hapa. Tuna hapa tunafanya kazi ni ndugu, tupo wanne ndugu. ABDUKIBA siku alikuja na gari juzi, alikuja na gari. Kuja na gari hapa, alipaki hapa mwanzoni, akaagiza vitu hapo. Sasa filigisi mbili, chipsi kavu mbili, alichukua na vitu vingine. Umeona? Katika kuagiza akabidi apaki gari zake pale pembeni kidogo, sababu hapa alikuwa anazuia biashara. Dogo mhudumu hapa mara anapenda kukaa mbele hapo, akampelekea vitu. Katika kumpelekea vitu Kiba akamwambiaje, mimi mfukoni sina hela, ngoja nikurushie hela kwenye simu. Dogo akampa namba yake. Kweli akikaa hela kama dakika 10 hivi. Huyu dogo mbona haji? Maana ndo anasimamaga hapa mbele. Tukamuita, "Oh dogo vipi? Mbona ufiki?" Akanambia brother, anasema ananitumia hela kwenye simu. Ah, basi poa nenda. Akakata kama dakika 10 tena. Bado atokei. Tukamuita, kaambia njoo, shida nini? Ndo akabidi ajielezee, bwana jamaa anataka nitumie lakini shangaa hela ingii. Akabidi aende kamkubwa na blaza mwingine, wawili wakaenda. Kufika pale wakamwambia blaza vipi? Akamwambia bwana mimi natuma hela lakini sijui ni mtandao au vipi, hela irushi. Kwa hiyo tunafanyaje? Basi mimi nitakurushia. Blaza akamwambiaje, wewe blaza, sisi tunakudai na deni letu la nyuma. Ulikula 15,000 ukatoa 5,000 ikabaki 10,000. Umeona? Mpaka leo kila tukupigia laini busy. Akasema ah, mimi simu yangu na mageni kiingie haingii. Akamwambia sasa kama ingii ulitupa nini hiyo namba kama ingii? Unajua wewe ni tapeli. Sasa hapo ambaye ni tapeli akapaniki. Walikuwa watu watatu. Kwa kuna demu mmoja, yeye na mwenzie.
Kwenye gari hapo.
Kwenye gari hapo walikuwa watatu ambao demu alikuwa anakula. Umeona? Katika kupaniki
Okay. Alikuwa anakula chips ambazo amezinunulia hapa au alikuwa anakula nini?
yani chips ambazo kakanunua hapa ndio kwa anafanya anakula pale. Ndio akaanza kupaniki, ah bwana mimi sio takuwa mimi tapeli sijui nini. Tukamwambia hapana blaza, tuja kuita, alikuita tapeli. Hapo kasirika akatoa kisu. Umeona? Katika kutoa kisu blaza akatuambia nyie rudini, yeye mkubwa sasa. Akamwambia nyie rudini, ngoja niongee naye mimi. Kwa hiyo tukamwacha yeye akawa anaongea naye pale. Yule demu yule ambaye ndani ya gari alitoka ndani ya gari akamwambia Kiba mimi niite pikipiki niondoke zangu. Kwa hiyo akamuita boda boda yule demu akaondoka, wakabaki wawili. Katika kubaki blaza akabaki pale akaongea na akamwambiaje? ABDUKIBA akamwambia blaza kwamba basi tulia, twende nyumbani. Kama tukachukua hela, chukua pikipiki hapo. Umeona? Poa, basi akaita pikipiki kweli akapanda. Katika kupanda amefika mbele huko. Katika kufika mbele ABDUKIBA akasimamisha gari. Umeona? Akashuka na baza naye akashuka. Oh, shida nini? Akamwambia bwana, huyo mtu nimemfuata huko nimempigia simu, anasema hela hana. Hela hana yeye. Kwa hiyo inakuaje? Kwa hiyo inakuaje? Baza akamwambia sasa inakuwaje, huo ni utapeli. ABDUKIBA akakasirika. Umeona? Katika kutoka ndani ya gari, maana alikuwa nje akaingia ndani ya gari. Katika kutoka baza akahisi kama ametoka tena kile kisu, maana alitoa kisu. Kwa hiyo baza akahisi kama anakuja na nini? Anakuja na kisu, ndio akachukua jiwe wakati anajiami. Umeona? Kumrushia ABDUKIBA ndo akapiga kioo cha nyuma cha gari. Lakini hakuwa na dhamira kuvunja gari wakati anajiami.